Right, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuchagua talksport Jumatano ya leo tarehe 16 mwezi Januari mwaka 2019. Mie najulikana kama Samuel Munae, mwelekezi ni Kevin Kibet, na leo siko peke yangu, niko na rafiki yangu ambaye ni mchezaji wa masuala ya kandanda, mchanganuzi wa masuala ya kandanda na michezo yote katika eneo hili la magharibi. Nitampa fursa aweze kujitambulisha kwako mpenzi mtazamaji unayemtazama kwa mara ya kwanza kabisa. Sema jina lako ndugu yangu na unafanya nini hapa?
Mimi ni Maina Samuel Kamau, jina la usanii ni Samito. Mimi ni mchanganuzi na mwanaspoti katika chuo kikuu cha Kibabii.
Okay.
Naam.
Wakati mara ya mwisho kukujua ulikuwa unachezea timu ya inaitwaje?
Street soccer.
Si Catalans.
Hapana, nilianza na street soccer kabla ya kujiunga na Blue Rays ambao bila shaka nacheza kwa sasa.
Aha. Sasa hizi uko Blue Rays.
Naam.
Blue Rays mnafanyaje?
Tuko sawa. Though tulianza vibaya msimu lakini kwa sasa tuko sawa. Nafasi ya sita.
Mko katika nafasi ya sita.
Naam.
Aha.
Naam.
Sawa, hiyo tutaona msimu utakapokamilika, maanake ligi hiyo imetawaliwa sana na Red Stars, bado wanaongoza ligi hiyo.
Rahasha, nadhani ya kwamba timu ya Unity ndio ambao wako pale mbele.
Wanashinda Mwanzo Cup na pia bado wanaongoza jedwali.
Yeah. Ndio.
Salale unit yenyewe imetawala soka ya chuo kikuu cha Kibabii. Hata hivyo, karibu tuzungumzie masuala tofauti tofauti, masuala aina aina, tukianza na masuala ya mwanzo. Kuna familia ya michezo nchini ambayo inaomboleza kifo cha mpenzi wa masuala ya kandanda ambaye alifariki hapo jana baada ya kuhusika katika shambulio lile ambalo lilifanyika katika jengo la Riverside 14 jijini Nairobi.
Naam.
Tunasikitika sana na kama kawaida mi husema kwamba ugaidi hauna dini, hauna rangi wala hauna tabaka. Kwa hivyo pole zetu ziende familia yake James Oduor aka Cobra ambaye ni mwanzilishi wa Wadau TV ambayo inashughulikia sana masuala ya michezo humu nchini. Hata hivyo, tukiachana hayo ya Cobra, tuangazie ligi kuu nchini ambayo inaingia raundi yake ya 8 leo hii, ambapo timu ya Gor Mahia mabingwa watetezi watakuwa wakiingia ugani dhidi ya Nakumatt.
Naam. Ndio.
Nakumatt ambayo hadi sasa inaburura mkia wa jedwali hilo baada ya kufanya vibaya sana, wana alama 2 baada ya kushiriki mechi 7.
Ndio.
Gor Mahia nao wako katika nafasi ya 6 na alama 10. Hatujaizoea Gor Mahia kuwa katika nafasi ya 6 na alama hizo, tumeizoea kuwa pale juu.
Naam.
Je, nini ambacho kimebadilika pale katika timu ya Gor Mahia? Ukiangalia mechi ya kombe la mashirikisho wamepata ushindi mwembamba magoli 2-1.
Naam. Asante sana. Ningeweza kuzungumzia timu ya Gor Mahia ni kwamba timu ya Gor Mahia imeweza kuwa na matokeo yasiyokuridhisha siku za hizi majuzi. Ukiangalia kwamba timu hii imeweza kuweza kubadilisha mkufunzi Daniel Kela akiweza kuondoka timu ya Gor Mahia. Pia wameweza kuachilia wachezaji kama akina Humphrey Mieno, akina anaitwa nani huyu defender ambaye ameweza kuenda pale South Africa. Wameweza kumwachilia na jambo hilo limeweza kuleta tatizo sana katika kikosi kizima cha Kogalo. Lakini nadhani ya kwamba naam, saa hii bado mechi zipo za kucheza. Nadhani Gor Mahia watakuwa wanapata nafasi nzuri ya kuweza kujiimarisha punde tu mechi zinapoendelea.
Tumeona Gor Mahia ikicheza, mwelekezi atakuwa anatuchezea picha za Gor Mahia akifanya mazoezi tukiendelea na mjadala huu ili tu kuweza kumpa taswira mpenzi mtazamaji anapozidi kutegea makala haya.
Naam.
Tumeona Gor Mahia ikitoka sare ya magoli goli 1-1 na timu ile ya Sofapaka. Na tumeona wakisajili ushindi ambapo mchezaji Dennis Oliech aliweza kufunga goli. Je, unadhani Dennis Oliech ndo suluhu ya Gor Mahia?
Nadhani mshambulizi huyu wa zamani wa Harambee Stars na sasa akichezea timu ya Gor Mahia, Dennis Oliech ni mshambulizi mzuri ndio, lakini sidhani ya kwamba Gor Mahia ina washambulizi wazuri. Ukiangalia kama Tuyisenge yuko pale, kuna Guikan, watu ambao wanaweza funga mabao na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Lakini ndio ameweza atakuwa analeta tajriba katika timu hii ya Gor Mahia, lakini sidhani suluhu ni yeye. Ukiangalia timu ya Gor Mahia imeimarika sana baada ya kuweza kupata kocha huyu ambaye ni Hassan Okati kutoka Turkey. Ni kocha ambaye bila shaka nimeona ako na utulivu na anajaribu kuleta vijana wadogo katika timu ile ya Gor Mahia kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza.
Kwa hivyo tuione wapi, tuitarajie wapi Gor Mahia mwisho wa msimu?
Nadhani ya kwamba watanisamehe kidogo, Hawataweza kumaliza nafasi ya kwanza. Nadhani timu zimejipanga vizuri. Ukiangalia timu kama Bandari, timu kama Kariobangi Sharks na Mathare United ambao bila shaka pia kwa sasa ndio wanaongoza jedwali hilo. Nadhani ya kwamba Gor Mahia nikiwapa wataweza kufanya vizuri, ni nafasi ya pili, ya tatu.
Kwa hivyo mechi hii unaipa Gor Mahia upato wowote?
Na mechi ya leo Gor Mahia versus Nakumatt ni mechi ambayo bila shaka natarajia Gor Mahia wataweza kuwa wanarejelea ushindi, ukitarajia kwamba timu hii ya Nakumatt baada ya mechi 7 hawajaweza kupata ushindi hata moja. Timu ya Kogalo pia wameweza kuwa na moral kutoka kwa mechi ambayo waliweza kucheza na timu ya New Star ya Cameroon katika kombe la mashirikisho. Pia nadhani ya kwamba hilo ni jambo ambalo litaweza kuwapa motisha ukienda kwa mechi hii. Nadhani wataweza kushinda vizuri kabisa kwa mabao 2-0.
2-0.
Naam.
Tuachane na ligi kuu ama tuachane na masuala ya Gor Mahia, tuangazie mechi nyingine ambazo zitakuwa zinasakatwa japo hapo kesho, wakati Posta Bandari itakuwa nyumbani kuikaribisha Posta Rangers. Je, unatarajia nini katika mechi hiyo ya hapo kesho?
Bandari wameweza kuwa na msururu wa matokeo mazuri na umekuwa ni timu mojawapo wa timu ambazo zimeweza kupiga timu ya Gor Mahia msimu huu. Na natumai Bandari pale nyumbani Mbaraki wataweza kupiga timu ya Posta Rangers.
Bandari atakuwa anampiga Posta Rangers. Tuangazie timu nyingine ambayo ina ufuasi mkubwa hapa nchini, walakini ukiangalia mambo hayaendi sawia. Timu ya AFC Leopards wameweza kupoteza goli 1-0 na wanabenki wa KCB. Imagine KCB anatoka pale chini na anakuja kupiga AFC Leopards goli 1-0. Leo hii anakabiliwa na Chemelil. Chemelil ambaye ukiangalia fomu yake ni nzuri, ameweza kusajili matokeo mazuri. Alianza vibaya msimu, lakini saizi ako katika nafasi 14 na alama 7.
Naam. Naam.
Tutarajie nini AFC Leopards na Chemelil Sugar?
Mechi nzuri, mechi ambayo itakuwa ya kuvutia sana. Japo naweza kuwapa timu ya AFC Leopards kuweza kushinda mechi hii. Ukiangalia timu ya AFC Leopards ndio kumekuwa na migogoro katika klabu ile, kumekuwa pia na ufadhili kidogo umekuwa tatizo, lakini nadhani kwa sasa mechi nimeona mechi ambayo wamecheza mwisho niliweza kuiona. Naona timu ambayo ni timu ambayo inajengwa, ni timu ambayo ni ina kikosi kichanga. Yule kocha anajaribu kuleta vijana ambao ni wadogo waweze kucheza katika mechi hii.
Tuangazie mechi ya mwisho hapo kesho, itakuwa inashirikisha Zoo FC ikimwalika Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks ambaye amekuja na kufanya vizuri, tunamuona alimbilikiza Gor Mahia mechi ya kwanza akatoka sare na AFC Leopards.
Naam.
Tutarajie nini katika mechi hii?
Mechi ngumu, mechi ambayo ni itakuwa ngumu sana, lakini timu ya Kariobangi Sharks ukiangalia kwamba kama ulivyosema ni kwamba wameweza kuwa na msururu wa matokeo duni. Mazuri, kunradhi. Na ninadhani ya kwamba tukienda kwa mechi hii ni mechi ambayo bila shaka watakuwa wanajituma ili kuweza kuimarisha nafasi yao katika jedwali, na hivyo na hapa upato sana kuweza kupata ushindi na sare bado inaweza fanya pale kwa sababu timu zote mbili Posta Rangers ni wagumu sana haswa katika defense. Akina Pascal Ocheng wako pale. Ni nadhani ya kwamba sare pia inaweza kuwa inatokea.
Sare huenda ikatokea. Tuangazie timu nyingine ambayo ni ya tatu kwa ufuasi nchini, as far as community clubs are concerned, timu ya Shabana inacheza National Super League.
Naam. Naam.
Imepanda kutoka division ya kwanza ikakuja katika ligi ya National Super League.
Naam.
Wakafanya harambee ambayo iliweza kuwachangishia pesa za kuendeleza ligi kuu, ligi ya National Super League.
Naam.
Na pia kaunti ya Kisii, serikali ya kaunti ya Kisii ikasema kwamba tutaithamini timu hii hadi pale ambapo itaweza kufika. Saizi Shabana haijafanya vizuri sana, manake baada ya kushiriki mechi 7 wana alama 7. Nini kibaya na Shabana? Je, ni kutoka Division 1 kuja National Super League ama nini? Na manake ukiangalia Shabana ni timu ambayo ilikuwepo katika ligi kuu nchini, inafaa ikuwe ikifanya vizuri katika National Super League.
Naam. Ndiyo, Shabana imekuwa ni timu ambayo imekuwa na ufuasi mwingi sana haswa katika kaunti ile ya Kisii ambapo ni nyumbani. Ni timu ambayo imeweza kutoka katika Division 1 kuingia Super League, National Super League, na wameweza kuanza vibaya, walianza kuanza vibaya, lakini nadhani ya kwamba ni ile sasa transition ya kutoka katika daraja moja kwenda daraja lingine. Wameweza kuwa hawakuwa sawa, vijana hawakuwa katika ile ready, they were not ready like kuchukua ile nafasi yaweza kucheza katika platform ambayo ni nzuri. Ndio maana unaona ya kwamba walianza vibaya, lakini nimeweza kushuhudia mechi mbili zao, moja kati ya Black Stars, Kibera Black Stars waliweza kushinda mabao 2-0, na mechi pia ya Walicheza na timu gani? Naweza walicheza na timu ya wikendi, ndio.
Weekend walicheza na Ushuru, Ushuru ikawapiga magoli 2-1.
Gambo, ndio. Ni timu ambayo inaendelea kujengwa na ninatumai kwamba tunapowapa muda wataweza kufanya vizuri katika ligi kuu.
Tukiwapa muda watazidi kufanya vizuri katika ligi ile ya Super. Kesho ama leo hii, samahani, leo hii mwendo wa saa 9 kamili watakuwa wanaialika Eldoret Youth. Tarajie nini?
Ushindi itakuwa mzuri kwa timu ya Shabana ambao bila shaka najua kwamba baada ya kupoteza mechi ile wataweza kuwa wanaenda katika mechi hii wakienda kusaka ushindi ambao bila shaka natumai wataweza kupata siku ya leo.
Timu zote zimepoteza mechi zake za wikendi, maanake ukiangalia Shabana imepigwa magoli 2-1 na Ushuru, na Eldoret Youth ilipigwa na Nairobi City Stars magoli 3-1.
Ndio. Naam. Naam.
Je, hii mechi itakuwa na hisia zipi? Itakuwa ni vipi? Maanake timu zote zinajaribu kutafuta alama ambazo itaziwezesha kusonga mbele.
Naam.
Nikijaribu kumtafuta Eldoret Youth katika jedwali hili, yuko katika nafasi ya ngapi?
Naam.
Yuko katika nafasi ya 8. Yuko katika nafasi ya 8 na hizo alama zake 10, ama alama zake ngapi? Ako na pointi 10 na ngapi? 11.
Naam.
Tutarajie nini?
Natarajia mechi ngumu, haswa unaona mechi zote, timu ambazo zote zimeweza kupigwa wikendi. Kwa hivyo ni mechi ambazo wakikuja kwa mechi hii wanatarajia pia, bila shaka kocha yote atakuwa anatarajia ushindi katika mechi hii. Kwa hivyo tarajia mechi ngumu ambayo itakuwa ni ya kujituma zaidi, lakini nawapa nini Shabana kuweza kushinda mechi hiyo.
Unawapa Shabana nafasi ya kushinda mechi hiyo.
Naam.
Labda niweze kumfahamisha tu mtazamaji, mechi zingine zitakuwa zinajumuisha ratiba kamili ambayo mwendo wa dakika kama 10 zijazo Administrative Police itakuwa inachuana na Ushuru ambao wanaongoza jedwali la ligi hiyo uga wa Kamtoyoyo. Bidco United itakuwa inacheza dhidi ya Zoo katika uga ule wa Thika Stadium, alafu Coast Stima itawalika Migori Youth. Modern Coast Rangers itakuwa inazipiga dhidi ya Kangemi All Stars, alafu St Joseph's itakuwa inacheza dhidi ya Fortune Sacco. Nairobi Stima itaialika Thika United ambayo imekuwepo katika ligi kuu, alafu Kisumu All Stars itacheza dhidi ya Kibra Black Stars, alafu Eldoret Youth kama alivyosema itachuana na Shabana. FC Atlanta itacheza na Green Commandos, alafu mechi ya mwisho itajumuisha Raiply dhidi ya APS Bomet. Tuachane na ligi kuu na ligi ya National Super League, tupande pale majuu. Jana paliweza kuandaliwa mechi za FA. Tumemwona Newcastle akihitajia muda wa ziada kumpiga Blackburn magoli 4-2. Kama mwelekezi amepata magoli ya Newcastle itakuwa vizuri sana tukiweza kutazama, ndiposa iweze kuweka msingi wa mjadala ambao unakuja. Je, timu za ligi kuu ukilinganisha na timu zinazoshiriki ligi ya chini, ligi ya Championship, ligi ya League 1, ligi ya League 2, tumeona upset nyingi. Tumeona Newport Town akimpiga timu ya Leicester City katika ligi hii. Je, nini ambacho kinafanyika na timu ndogo pale chini zinapopiga dhidi ya timu zinazoshiriki ligi kuu nchini Uingereza?
Natumai ya kwamba ni timu hizi ndogo za daraja ya kwanza Championship na League One ni timu ambazo zinaleta kikosi cha kwanza chao, jambo ambalo limeweza kuwapa kipao, yani upato katika mechi hizi. Ukiangalia timu kama Leicester City, mechi ambayo waliweza kupigwa na timu ya Newport, waliweza kurotate ile squad yao, wanabadilisha wachezaji na kikosi cha kwanza, jambo ambalo linaweza kuwapa tatizo ule kuleta ile uwiano, wachezaji ambao hawajacheza kwa muda mrefu pamoja, wakikuja kucheza kwa mara ya kwanza hakika watakuwa na shida yoyote. Ukiangalia timu ya Manchester United walipokuwa wanacheza na timu ya Reading katika kombe hili hili la FA, ni kwamba unaona kikosi ambacho kiliweza kuletwa na kocha ambaye amekuja Ole Gunnar ni tofauti sana na kikosi cha kwanza, na mechi ambayo iliweza kuchezwa pale, mchezo ambao uliweza kudhihirishwa na timu ile ni kwamba ulikuwa tofauti sana na wa kikosi cha kwanza. Natumai kwa hivyo nadhani ya kwamba ile kubadilisha kikosi cha timu fulani katika timu kubwa inawapa nafasi timu ndogo za huko daraja ya kwanza na kuvuma.
Kuweza kuvuma.
Ndio.
Tuangazie athari ya kombe la FA kwa ligi kuu nchini Uingereza, maanake tumeona timu nyingi zikija kucheza mechi za FA zinajaribu kuweka kikosi cha pili.
Naam.
Je, unadhani kikombe cha FA kina athari ipi katika ligi kuu nchini Uingereza, na iwapo mameneja wa timu za ligi kuu nchini Uingereza wanakipa kikombe kile hadhi ambayo inastahili? Umezungumzia tu muda mchache uliopita Leicester City waliweza kubadilisha kikosi dhidi ya Newport Town na New County na wakapigwa magoli 2-1.
Naam. Natumai ya kwamba Inalingana na club ambazo ziko pale. Ukiangalia timu kama Manchester United kwa sasa wako nafasi ya sita.
Mhm. Mhm.
Na kubadilisha kikosi ni kwamba inalingana pia na kocha ambaye yuko pale.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia mtu kama Pep sahi, Pep Guardiola, kocha wa Manchester City ama timu ya Liverpool, wanaweka nguvu zaidi katika ligi.
Mhm. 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 Ligi kuu nchini Uingereza.
Kwamba wanaona kwamba naam, nikiweza kufanya hivi kwa kikosi changu cha kwanza hapa nina maono tofauti na yani ile tunasema upper hand of winning it.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wanaangalia kwamba tukiepa wachezaji wa nafasi ya pili, wale ambao wachezangi kikosi cha kwanza, tuwape nafasi, wataweza kuwa wanafanya vizuri zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini nadhani ya kwamba pia depth ya timu inafanya inamata sana.
Inamata sana ikifika.
Ukiangalia kwamba timu kama Manchester City wanaweza badilisha kikosi na wakaweza kupiga mtu mabao 9 kwa nunge.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nadhani ya kwamba inalingana tu na kocha ambaye ataweza kuwa pale, anataka nini.
Mhm.
Maybe ukiangalia mtu kama saa hii Pep yajaribu kufukuza timu ya Liverpool katika kombe hili ligi.
Mhm. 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 Ligi kuu nchini Uingereza.
Ehe.
Mhm.
So nadhani ya kwamba ukiangalia timu ya Liverpool hata kupigwa na timu ya Wolves ni jambo ambalo mimi nilikuwa natarajia, kwa sababu ya kwamba timu ya Liverpool kwa sasa watakuwa na angazia sana kombe hili la Premier League kwa sasa.
Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Tuangazie mchezaji Peter Cech ambaye ametangaza kwamba karia yake ama taaluma yake ya miaka 20 itafika tamati mwisho wa msimu huu akichezea timu ya Arsenal.
Naam. Naam. Naam.
Peter Cech, miaka 20 katika safu hii ya kandanda. Ni nini ambacho utakumbuka sana kwake Peter Cech ambacho kitakufanya uweze kumkosa sana? Tumeshuhudia magolikipa wazuri katika ligi kuu nchini Uingereza.
Naam. Naam.
Tumemshuhudia Pepe Reina alikuwepo pale, tumeshuhudia Van der Sar amekuwepo pale, kabla yake Peter Schmeichel amekuwepo pale.
Naam.
Je, ni nini ambacho tutakosa sana kutoka kwa Peter Cech?
Peter Cech ni goalkeeper ambaye bila shaka namvulia kofia sana kama shabiki wa mpira.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kwamba ni mtu ambaye ni goalkeeper ambaye taaluma yake imekuwa nzuri sana kama tangu alipoanza pale klabu ya Lens ambapo aliweza kununuliwa na timu ya Chelsea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amekuwa na akicheza mchezo mzuri. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2014 akiweza kujiunga na timu ya Chelsea.
Mhm. Mhm. Mwaka 2004.
Ndio.
Mhm.
Alipoweza kujiunga na timu ya Chelsea amekaa pale miaka 11, ameweza kushinda mataji mengi haswa ile ambayo memory ambayo niko nayo sana na sitawahi yani kumbukumbu ambayo bila shaka mimi itakuwa naikumbuka milele na huyu goalkeeper ni ile Champions League final.
Mhm. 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 Kuisaidia Chelsea kuipiga Bayern Munich. Mhm.
Ehe, pale Allianz Arena. Nadhani ya kwamba ni tukio ambalo mimi lilinifurahisha sana.
Mhm. Mhm.
Klabu hii ilikuwa katika sakasaka kuweza kutafuta kombe hilo. Ukiweza kuona waliweza kutafuta na kuweza kuwafuta makocha wengi sana ambao hawakuweza kufanikiwa katika matokeo hayo mazuri.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini jambo ambalo aliweza kuokoa penalty pale Bayern Munich na kuweza kushinda taji hilo, na ni jambo ambalo kila mtu atakuwa anamkumbuka sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Na tumeshuhudia wachezaji wazuri wakija wakienda. Kuna mtu ambaye atalinganishwa sana na Peter Cech kutoka labda pengine taifa lile la Usheki ama timu ile ya Arsenal, timu ile ya Chelsea. Je, kuna mchezaji ambaye huenda akakuwa mchezaji wa viwango sawa, mlinda lango wa viwango sawa? Wengi wamemzungumza David De Gea, wengi wamemzungumza Jonathan Pickford, wengi wamemzungumza Alisson, wengi wamemzungumza Ederson. Je, kuna mlinda lango ambaye atakuwa na viwango vyake Peter Cech? Manake kucheza katika timu moja miaka 11 alafu kwenda katika timu ya Arsenal kushinda na Chelsea kila kitu. Ameshinda na Chelsea kila kitu, ligi mara 4, ameshinda Capital One Cup, ameshinda FA, ameshinda klabu bingwa barani Ulaya.
Naam. Naam.
Kutakuwepo na mchezaji kama Peter Cech ambaye atakuwa na viwango sawa kama vyake?
Naam. Ndio, naweza sema ndio. Ukiangalia kwamba kama ulivyotaja ni kwamba kuna magolikipa wazuri sana katika ligi kuu nchini Uingereza na hasa hata ulimwenguni kuna magolikipa wazuri sana, lakini tunaweza kumpa kongole timu kwa nani golikipa huyu wa timu ya Arsenal, Peter Cech ambaye bila shaka ndio amefanya vizuri, amepata mafanikio na anapostaafu mwisho wa msimu huu naweza kusema ya kwamba tutakuwa tunamkumbuka sana.
Mhm. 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 Tukimalizia, kuna sakasaka za nne bora. Kuna timu sita ambazo zinang'ang'ania nafasi nne peke yake. Mwangalie Liverpool, mwangalie Manchester City, mwangalie Spurs, mwangalie Chelsea, Arsenal, Manchester United na pia ukiangalia Everton pia anakuja anakuja anakuja, anasema kwamba kuna ushindani.
Naam.
Mwangalie Wolverhampton, Watford. Je, nani atamaliza katika nafasi nne bora?
Kama wanavyosema ya kwamba punda ni wanne, na ni jambo ambalo pia tutakuwa tunaona msimu umekuwa mzuri sana, timu zimeweza kufanya vizuri, japo kuna timu ambazo zilianza kwa
Mhm. Mhm.
chini kidogo, lakini wameweza ku pick up as the season progresses.
Chini kidogo.
Nadhani ya kwamba timu nne bora kwanza naweza kumpa Liverpool. Haswa mimi niko na nyuma ya timu ya Liverpool sana. Haswa mimi ni shabiki wa Manchester United. Ndio inauma, lakini
Shabiki wa United unaweza support aje Liverpool?
ndio.
Manake ukiangalia timu hizi zimekuwa na uhasama mkubwa.
Naam, inauma, lakini kweli lisemwe ni kwamba timu ya Liverpool wako na kimpe ndio.
Mgala muwe haki mpe.
Ukiangalia timu ya Liverpool wamekuwa na msimu mzuri sana na kikosi ambacho wanacho kina depth katika ile timu, na hivyo ukiona kwamba hata wanapofanya mabadiliko katika idara tofauti tofauti pale uwanjani, unaona ya kwamba wanapata matokeo mazuri.
Lakini wengi wamemsema sana mkufunzi wa Liverpool Jurgen Klopp akisema kwamba hana kismat, maanake ukiangalia FA nje, Capital One nje, ameshiriki fainali ya Europa nje, ameshiriki fainali ya UEFA nje.
Naam.
Ligi hii ataweza? Maanake wengi wamesema kwamba hana kismat.
Naam. Ndio ana historia ambayo ni mbaya sana. Kwanza akifika katika fainali ambapo anaweza kupoteza sana. Naweza kumbuka akiweza kupigwa na timu ya Bayern Munich katika UEFA Champions League final pale katika nyumbani anaongoza, lakini Bayern wanakuja wanampiku. Kwa hivyo nadhani ya kwamba Jurgen, lakini msimu huu na timu ya Liverpool ni msimu ambao mimi natarajia timu Jurgen Klopp ataweza kuwa ananyakua taji hili. Na ukiangalia kwamba ni yeye kuna faida nzuri na mingi sana Liverpool watakuwa wanazo kwa kuweza kubaduliwa katika vikombe tofauti tofauti.
Naam.
Sasa concentration yao iko katika ligi, iko kwa ligi na UEFA Champions League.
Iko katika vikombe viwili. Watamweza Bayern Munich?
Ndio ni swali ngumu, mechi ambayo itakuwa ngumu sana, lakini tunaweza tarajia chochote. Pia Bayern Munich hawajakuwa na matokeo msimu mzuri, ndio.
Msimu mzuri.
Kwa hivyo ya kwamba ni mechi ambayo hatujui nani ndio nani, lakini wajua kwamba mbabe tu utampa Bayern Munich ataweza kupiga timu ya Liverpool.
Anipe nne bora zako.
Aha, ushabiki kando kidogo.
Uchanganuzi.
Ndio. Ehe, na kwanza naweza kuona ya kwamba timu ya Liverpool ndio watakuwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ataipiku timu ya Manchester City, ndio timu ya tatu ataipiku timu ya Chelsea, na nafasi ya nne hapa najua kwamba timu ya Manchester United wataweza kufanya kitu.
Pep Guardiola.
Ukiangalia kwanza na jambo la kusema Manchester United wataweza kumaliza katika
Ndio nilikuwa nikuulize kwa nini Manchester United na ukiangalia Arsenal wako pale pia vile vile.
naam, ukiweza kuangalia
Na Spurs sijui mbona wamemtupa nje.
nimemtupa, wajua Spurs ukiangalia kwa sasa Harry Kane ameweza kuumia.
Harry Kane hayupo.
Kuna fununu ya kwamba Eriksen ataweza kujiunga na timu ya Real Madrid ama Barcelona.
Daya pale katikati majeraha.
Daya pia majeraha. Ni timu ambayo bila shaka inakumbwa na matatizo mengi sana kwa sasa. Na ndio maana nimeweza kuwatenga katika nne bora.
Kwa hivyo watamaliza katika nafasi ya others.
Others hapo ndio nasema punda ni wanne, wengine farasi ni wanne, punda wao wengine ni punda. Naam, na ndio nasema kwamba timu ya Manchester United nimewapa nafasi ya nne kuweza kumaliza katika nafasi ya nne bora. Ukiangalia kwamba mechi ambazo Manchester imeweza kucheza tangu huyu kocha mpya ambaye ameweza kuja, mshikilizi huyu Ole Gunnar, ni mechi ambazo ni tofauti sana na vile ambavyo Manchester United tulikuwa tukicheza chini ya kocha Jose Mourinho. Ukiangalia kwamba timu ya Manchester United walikuwa nasema kwamba timu ya Tottenham ilikuwa the real test yake huyu kocha Ole. Lakini ukiangalia kwamba ni kocha ambaye ameweza kuleta ile motisha katika timu ambayo imeweza kubadilisha dhana ambayo unajua Jose Mourinho alikuwa ameleta dhana ya kwamba hakuna mtu ambaye ni mkubwa kuliko klabu yoyote, na kuweza kumnyima kuwa na mtafaruku yeye na wachezaji kina Pogba, kina Martial, ni jambo ambalo liliweza kuleta tatizo katika dressing room ya Manchester United. Na kwa sasa naona ya kwamba Manchester United natumai wataweza kumaliza nafasi ya nne bora kwa sababu wana motisha, ndio kikosi ni kizuri, kikosi ambacho kiliweza kumaliza nafasi ya pili ndicho hicho anaweza kutumia msimu huu.
Na mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda unatupa kisogo, tulikuwa na mengi sana kapuni kuweza kujadili na kujadili katika makala haya leo ya TalkSport Jumatano ya leo, lakini kwa sababu ya muda naomba tukomee hapo, ila kuna habari za tenisi pale. Tumemwona Roger Federer king'ara, tumemwona Serena Williams aking'ara. Yote tutakuwa tunakuandalia katika taarifa zetu za Kurunzi Viwanjani, bila kusahau matokeo ya ligi kuu nchini ambayo inasakatwa. Gor Mahia inacheza na timu ile ya Mount Kenya, bila kusahau kuna mechi ya FA Southampton atakuwa anamwalika Derby County. Katika Copa del Rey Atletico Madrid atakuwa anamwalika Girona. Sevilla atakuwa anazipiga dhidi ya Atletico Bilbao, wakati Leganes atakuwa anamwalika Real Madrid, alafu mwisho mwisho Juventus atakuwa anazipiga dhidi ya AC Milan. Matokeo na matukio yote weka miadi nasi papa hapa, ila siwezi maliza kabla ya kukupa angalau dakika moja uweze kutoa kauli yako ya mwisho Samito, tukimaliza maliza.
Naam. Naam, asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kunileta katika kipindi hichi cha spoti. Imekuwa furaha yangu kuwa na wewe katika kipindi hiki.
Karibu tena.
Nikiaga ningetaka kusema kwamba kwanza ni kuweza kuwashukuru wale ambao wote wameweza kufanikisha kipindi hiki, na pia ningeweza kusema ya kwamba wale ambao wameweza kupatwa na msiba ambao umeweza kutokea siku ya jana, tunawapa pole. Wale ambao wamepata majeraha waweze kuugua pole na waweze kupata afueni ya haraka. Na hakika tamati ni kwamba tupatane viwanjani kuona nani ndiye nani. Naam.
Asante, asante. Kauli yake Samito, napenda kumuita Samito maanake ndio jina lake la usanii na mtu anakubalika sana ama anajulikana sana jina lake la usanii. Je, ulikuwa unajua Nyashinski anajiita Nyamira? Basi kama ulikuwa huyajui hayo, basi unayajua. Hata hivyo tuweze kukutana baadaye tukiweza kufanya mambo zaidi katika Kurunzi Viwanjani. Mimi najulikana kama Samuel Munai, mwelekezi amekuwa ni Kevin Kibet. Kuwa na mchana mwanana, tukutane baadaye.